Nitaongea baadaye about beautiness, uzuri wa mtu uko wapi? You see, kwa hiyo ukisema nampenda mtu kwa sababu ya mtoto, kaona weak point yako ni nabutua kwenye mtoto, kwa sababu ni mzigo ambao unaona mzito, basi nitamlea mtoto, automatic nayo utakuja. Umeshanifahamu? Kwa hiyo kapenda ile kwamba na njia nyepesi mno ya kukupata wewe kupita mtoto wako. The simplest way to go through you is to use your kids. Lakini je, kweli kampenda mtoto? Hamuhusu. Je, kakupenda kweli wewe? Unaona kitu fulani kama kuna maswali mengi hapa ndani, how far anakufahamu kwa undani. Sasa wengi wasikubali kwamba kwa sababu ana mtoto au kwa sababu anapitia changamoto nzito peke yake, akaja mtu kwa sababu anakupenda na kuhitaji, tuanze maisha. Lazima mkae chini kwenye meza mzungumze. You better sit down and plan. Oh, huwa naongea mara kwa mara, na watu wengi walipendagi.
Why me? Yaani kwanza hilo swali lazima liwepo.
Kwanza
Why me?
why? Tena so why me? Tena so why me? Why do you love? Kwa nini unapenda? So why me? Why do you love? Wewe unapenda kwa sababu gani? Mimi napenda kwa sababu unajipenda, napenda kwa sababu nataka nijenge future yangu, napenda. Yaani aseme kwa nini anapenda. Then why do you love me? Aseme sababu hizo alizotaja yeye, wewe zipo kwako. Mimi napenda mipango ya maisha, napenda nini? How do you see that mimi na uwezo wa maisha na business nzuri? How do you see? Lazima kuwe na package. Ukiona mtu anamcheat mwenzake, mtu anapigana, anampunch mke wake au ana yani issue kama hizo, they not yet started loving each other. Hawajaanza kupendana. Wako ndani ya mahusiano ya kutamaniana, wanaamini tu katika upendo. If you love, you won't kick someone. So mtu anabaki katika ndoa, katika mahusiano, akijua kabisa huyu mtu anajua vingi kuhusu mimi.
Kwenye maisha.
Kimsingi mwanadamu hawezi kumbadilisha mwanadamu mwingine mpaka yule mwingine akubali, aamue mwenyewe kubadilika. Lakini pia acha aone anachokifanya kinanikwaza kiuchumi, status yangu, yani akiona kama haya anayofanya sio nzuri, nabadilika mwenyewe. Mwanadamu anabadilika mwenyewe. La pili, akiona kwamba anachokifanya na muathiri huyu nayempenda, afu muone kama sio zamani, hanipi uhuru, hanishauri tena, nakosa, namkosea huyu, nabadilika mwenyewe. Yani baadaye yeye mwenyewe ndo anabadilika. Lakini mwisho cha tatu, ukiona yani huyu mtu uliokuwa naye kwenye mahusiano, wewe humfanyi akapenda kukufuata, yani akaja upande wako bila ya kumsemesha. Kwa mfano, akirudi amelewa, anarudi saa 8 usiku, alafu wewe ni mtu mzuri sana, unapambana na familia na unamjali na yeye, akifikiria kwamba mimi namkwaza mtu ambaye ni bora kwangu, naacha pombe. Maana wewe mke bora, je, una uwezo wa tabia zako zikambadilisha yeye? Utagundua kumbe chanzo sio yeye, kumbe wewe ni tatizo. Kuwa bora wewe. Lakini la mwisho kabisa unasema kama kubadilika hawezi, mimi kumbadilisha siwezi, na kubadilika tabia zangu mimi pia siwezi, unabaki na jukumu moja. Je, nitavumilia? Nitavumilia mapito yote nikiwa naye hivyo hivyo alivyo?
Huo ndio upendo sasa.
Huo ni upendo, sababu if you love you sacrifice, you upgrade, you secure, you attach.